Na kuweka nywele tumesema zaidi ya mara moja. Hadithi ambayo wajanibuhu sawad, hii ina khilaf baina ulama, anasema hadithi ni mudraj, sio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi ulama wamedhoofisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapaka, na Abu Bakar alikuwa anapaka nani brown na brown karibu na nyeusi. Ina khilaf baina ulama, lakini mimi nasema ulama wengi wanakubali kauli, nasema kama mtu anapaka brown au sorry nyeusi, anaweka black ambayo hafanyi kwa ajili ya ghush au kumkhidai mtu na inaenda na age yake, haina shida. Maana mtu kana miaka 70 75 unamweka ile nyeusi, hapa hapendezi, bali unamchekesha watu. Umeelewa vizuri? Imana mtu anasema Abu Quhafa, Abu Bakar kakataza, anasema kama tunasema hii ziada ya hadithi ni sahihi. Hadithi kwanza iko Sahih Muslim, ghayyiru hadha shay iko Sahih Muslim. Ziada hii wajannibuhu sawad, hii ziada katika hadithi haipo katika Sahih Muslim. Maana ulama wengi wamedhoofisha kama Nasai wa ghairuhum, wanasema hii ziada hii yani shadha, ni sio sahiha. Kama tunasema ni sahiha ziada hii, Mtume amekataza Abu Quhafa asimwekee nani hina nyeusi, maanake haendani na umri yake. Maanake hadithi inaonyesha wakati babake Abu Bakar amekuja kutoa bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa amebebwa mpaka Mtume asema, Abu Bakar, kwa nini msumbua babako? Mimi naenda kupata sema hapana, lazima wewe Mtume Allah lazima kwako. Sasa mtu kubebwa hawezi kutembea na umri ngapi?
Mtu mzima sana.
Mtu mzima. Sasa mtu mzima unamweka ile kitu nani Black unawekea, unamdhalilisha au yani sio ni yani zina au mapambo kwake.
Super black.
Naam.